Samahani kidogo, ngoja niombe kidogo.
Unatoa na kofia?
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Amen.
Maana wewe ndio Alfa na Omega, maana wewe ndio mwanzo na mwisho, maana wewe ndio yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Mungu ambaye nakuombaga siku zote hujai kuniangusha. Jumamosi nimekuomba nikakupigia magoti, nikamwambia Mungu uliumba mbingu na nchi, isaidie timu yetu ya Simba Sports Club. Bahati nzuri umeisaidia timu yetu ya Simba Sports Club, imepata ushindi siku hii ya jana.
Amen.
Mungu endelea kunisaidia, endelea kuisaidia timu yetu ya Simba. Wabariki viongozi wa Simba, mbariki msemaji wetu, wabariki wanachama wote wa Simba pamoja na washabiki wote wa Simba Sports Club. Wabariki viongozi wa Simba pamoja na kituo chetu hiki cha East Africa cha Kipenga.
EA Africa Radio.
Mungu kibariki, wabariki watangazaji wote, mbariki Wakanda, mbariki Kasuga, mbariki kiongozi wetu ambaye anajulikana kwa jina la
Abogasti. Abogasti.
Abogasti. Mungu mbariki, muepushe na balaa, muepushe na nuksi. Kituo hiki Mungu uliumba mbingu na nchi na ikabidhi mikononi mwako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyumba hii pamoja na jengo hili naliweka wakfu. Mabaya yote yaliyopangwa juu ya kituo hiki Mungu kaepushe nayo. Siku hii ya leo Mungu tunaikabidhi mikononi mwako. Watu wote waseme amen.
Amen. Leo mchungaji kaonyesha kipaji chake. Sasa hapo tukiwa kwenye jogging, ikishapigwa ibada kama hiyo unapiga ubaya, ubwela. Joga linatembea, ubaya, ubwela.
Jumamosi tumeomba sana, tumemsihi Mungu. Kwa sababu
Jumamosi walicheza majirani ndio mliowaombea.
niliombea Simba kesho yake. Mimi si mchungaji wa taifa, si mchungaji wa Yanga, mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club.
Wa Simba.
Na Mungu kanipa maono kwamba Simba niendelee kuiombea ili iweze kufanya vizuri zaidi. Bahati mbaya au bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba jana hata goli lililofungwa ni miujiza ya Mungu.
Ha?
Uwezo wa Mungu ndio umeshaja tumepata ushindi.
Goli la Kibu.
Ya, maana mpira uko shaisha, sekunde ilikuwa zishaisha. Kwa hiyo pale ilikuwa sasa kudra za Mwenyezi Mungu ndio ziweze kufanya kazi.
Refa aliamua mcheze.
Ya, yaani refa yeye alipitwa na wakati mpaka matokeo kaja kupatikana.
Refa alinogewa.
Ya.
Bwana wewe ni mchungaji wa Simba, Niva Mbaga almaarufu kama mchungaji wa Simba kutoka kijiwe cha Karume. Tupo naye hapa, stori za hapa na pale, vijiwe vina changamka. Tumeanza hivyo, lakini mchungaji yeye akiwa anasema kwamba refa aliamua tucheze tu sasa. Refa kaamua tucheze.
Unajua jambo la Mungu liko hivi. Unaweza kana unaona kama umepitiwa. Hujapitiwa.
Ila ni mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu mpaka tukio litokee. Kwa hiyo refa yeye muda ulikuwa umeshaisha, lakini Mungu kwa sababu kwa amepanga
Akamwambia tuendelee.
zingeenda hata dakika 20 mpaka goli lipatikane.
Bana jana na mchungaji anavyozungumza hivyo nakumbuka kuna mechi moja tulicheza hivi, ilikuwa na nani, kuna timu moja tulicheza nayo. Tulicheza viwanja vya Posta hapa.
Ilikuwa ile Real Madrid ya Kimara.
Real Madrid ya Kimara. Tukamwambia refa
Mpaka tusawazishe.
mpaka tusawazishe. Kwa hiyo kilipigwa pale mpaka tukasawazisha.
Ndio watu wanaona.
Na
Tulimwambia refa sisi ndio tumekutafuta, sisi ndio tunakulipa.
walianza kutufunga.
Walianza kutufunga.
Walianza kutufunga tukasawazisha mpaka mechi, yani mpaka tupate goli lingine ndio mechi ishe.
Na kikubwa bwana kwenye haya mambo na mwingine tunasema inabidi uwe na watu. Wale Real Madrid ya Kimara wao walipanga kosi lao wakawa wamemaliza. Alafu sasa sisi tumeshafungwa alafu ndio tuna watu nje. Zikaanza kufanyika sabu. Kwa hiyo zikapigwa sabu tukamwambia refa hapa mpaka tusawazishe. Kwa hiyo ukapigwa mpaka tukasawazisha.